Haya, wapi Moha? Wewe muungwana wa Moha, panda hapa juu.
Kongowea oye! Kongowea oye! Nikisema harambee unasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Tunasema UDA kazi ni kazi, sawa? Tuko pamoja.
Oi, oi, oi.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Haya, nina furaha leo kuweza kutembea tena katika soko kubwa hapa Nyali, soko ya Kongowea. Tumekuwa pamoja tangu 2017, tumekuwa na challenges za hapa na pale, lakini polepole tutafika pamoja. Leo nimekuja na wageni wakiongozwa na Chief Hassan mwenyewe.
Wewe, wewe. Ipande. We, usizibe kamera hii pande.
Wakati ile soko iliungua, soko ya Mtumba, niliweza kuongea na yeye na akakuja akatusaidia, akatoa mchango yake ya shilingi milioni 1, watu wa Mtumba wakasaidika.
Usizibe kamera hii pande.
Leo nimemwambia tena, hii ndiyo headquarter ya kila kitu Mombasa County. Hawa wangwana wakisema inakuwa, wakikataa inakuwa. Na safari hii wamesema wako na Hustlers Nation. Sasa tumekuja kutembea kusikiliza matatizo ya hapa kwenyu ambayo kamati yenu ilikuwa imeelezea. Vile vile tunakuja kuongea na nyinyi watu wa chini. Tumekuja kuongea na watu wa wheelbarrow, tumekuja kuongea na mama wa mboga, tumekuja kuongea na kila mtu, tutekeleze ajenda ile yetu ya bottom up. Kwa hivyo mimi leo sitasema mengi, lakini nataka kuwaambia hivi, tumekuwa na matatizo mengi sana Mombasa County. Mheshimiwa Naibu wa Rais, iko watu ya troli wakibeba mzigo hapa ndani, watoke nje wanalipishwa shilingi 25. Wakirudi tena wabebe mzigo watoke tena nje shilingi 20 na hii inaitwa robbery without violence, ya kunyanyasa watu wa soko. Na safari hii tunataka tuunde serikali ya mahasla, Safari hii tunataka tuhakikishe hustler amekaa meza moja na tajiri. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kuunda serikali? Muko tayari? Nikimalizia, nataka kusema hivi. Gavana wetu ametufail kabisa. Ameharibu hii Mombasa. 2017, 2013 walikuja hapa wakasema mkituchagua tutafanya Mombasa iwe Dubai. Leo Mombasa imekuwa Kariokor. 2017 wakakuja hapa wakasema mkituchagua tutawapeleka Canaan. Leo tumebaki peke yetu Kongowea. Sasa wanakuja 2022 wakisema ni azimio la taifa. Sisi tunawaambia hiyo azimio yenu mtazimia huko huko mlikotoka. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wa UDA hapa? Kwa mikono, kwa mikono. Tukule kiapo. Tukule kiapo. Haya, inua mkono. Sema mimi mwana Kongowea mzalendo naapa ya kwamba nitampigia kura William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asante.
Haya basi, mimi nataka niombe huyo jamaa wa mabango aweke chini ndio wananchi watazame kule chini. Asante sana, thank you very much. Asante sana, thank you. Watu wa Kongowea hamjambo? Mambo? Bas, mimi nimefika hapa leo na nimefika hapa kwa sababu niko Mombasa na nikasema lazima nisalimie wangwana wa Kongowea, kwa sababu najua ya kwamba Kongowea ndio kusema. Ni kweli ama si kweli? Kongowea ndio kusema. Mimi nataka tukubaliane hivi, kuna mambo mengi tumefanya Mombasa hii. Tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumeshughulika na maji, tumefanya yale mambo mengine mengi, lakini kuna mambo ya muhimu ambayo hatujatekeleza. Ni kweli ama si kweli? Bado watoto wetu wengi mamilioni wako nyumbani na certificate na diploma na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli si kweli? Vijana wengi hapa nawaona, vijana muko? Vijana muko? Hawa watoto wetu vijana wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Hiyo ni priority number one katika mambo ya Kenya hii tukienda mbele. Jambo la pili, kuna wafanyabiashara wengi wa hapa chini, wafanyabiashara wa kuuza mboga, wale wa kufanya biashara ya chini, micro, small and medium enterprises. Hawa wafanyabiashara wengi hawana makao mazuri ya kufanya biashara, hawana sheria ya kusaidia wao kulinda biashara yao, na ile mbaya zaidi, hawana mahali ya kukopa pesa, wanasumbuliwa na Shylock, wamewekwa kwa CRB na watu wa Fuliza, kwa sababu wakiuliza pesa wanalipishwa riba ya juu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Jambo la tatu, wakulima wengi wanahangaika, hata ile pesa wanazalisha nayo kule mashambani kufika hapa sokoni, kuna mabroka hapa katikati wanaongeza bei, mkulima anahangaika na yule consumer anahangaika pande hii. Lazima tuondoe mabroka, tuwaondoe makatel, ndio mkulima apate bei ya sawa na consumer hapa sokoni apate bei ya sawa. Watu wa Kongowea tunaelewana? Na ndio tukasema safari hii mambo ya kubadilisha katiba itangoja, wacha kwanza tubadilishe uchumi.
Watu wa Kongowea, mimi nataka niwaulize, si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa watoto wetu wenye hawana kazi wapate kazi kwanza. Mkulima na mfanyabiashara mdogo hapa ashughulikiwe, awe na mahala pazuri pa kufanya biashara, awe na sheria ya kulinda biashara yake, na vile vile awe na pesa ya serikali ambayo anaweza kutumia kuinua biashara yake, na wakulima wasaidike kwanza. Ama nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi, sio? Tubadilishe katiba, tubadilishe uchumi, sio? Tubadilishe uchumi ndio watoto wetu wasio na kazi wapate kazi kwanza, na wafanyabiashara hao wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na wakulima wasaidike kwanza, ndio mpate mazao ya kuuza hapa sokoni kwanza.
Shika. Kuja, kuja.
Tunakubaliana? Ndio tunasema bottom up. Pale bottom kuna watoto wetu hawana kazi. Pale bottom kuna wafanyabiashara wengi wanaumizwa na Fuliza na wanaumizwa na mashailo. Pale bottom kuna wakulima wengi hawana njia, hawana namna, hawana mbegu, hawana mbolea na soko yao imeharibika. Ndio tunasema safari hii hawa wadosi watangoja na kubadilisha katiba. Rege itangoja kwanza mpaka tubadilishe uchumi, mwananchi awe na pesa mfukoni. Ama ni aje Kongowea? Tumekubaliana? Ndio mimi nimetembea hapa Kongowea niwaulize. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ya Wakenya wote? Mko tayari tuunde serikali inayoelewa lugha ya mahasla? Mko tayari? Ndio tumesema safari hii hatutaki watugawanye katika vyama vya kikabila. Ati wewe ni wa chama hii kabila hii, wewe ni wa chama ile kabila ile. Tumesema William Ruto atatoka Jubilee, huyu Mohamed Ali atatoka Independent, kina Aisha watatoka kule ODM. Sisi wote tutaungana mahali mahasla wote watasimama pamoja na lugha ya Kenya mahali ya UDA. Mimi nauliza Kongowea, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Tuungane kwa chama ya mahasla wote ya UDA. Hebu wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ya mama mboga, ya mkulima, ya bodaboda, ya mkokoteni. Wamesikia ama bado? Mimi naona watu wa kiburi wamesikia. Sisi tunaelewana? Mimi nawauliza hivi. Sawa sawa. Mimi nawauliza hivi. Hawa watu wa kiburi na madharau na rege na kitendawili na tia na ria na hiyo, watajua hawajui. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunawaambia safari hii chuma chao kimotoni bwana. Tunaelewana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Mombasa, tuanze safari ya kutembea kama Wakenya tukiungana na tukianza na kushughulikia wale walio chini. Ndio tunasema bottom up. Hawa watu wote wakati tuliwaambia hii mjadala itabadilika, walikuwa wanafikiria ni mchezo, lakini leo wote wamekubali lugha ni ya hasla na mambo ni ya uchumi. Hata mtu ya kitendawili amekubali. Leo anaongea lugha ya mahasla na leo anaongea mambo ya uchumi. Namwambia bwana Kitendawili, karibu tuongee mambo ya hasla na tuongee mambo ya uchumi.
Lakini usituletee handout. Hawa Wakenya hawataki handout. Hawa Wakenya vijana wanataka kazi. Ni kweli si kweli? Hawa vijana wanataka ajira. Ni kweli si kweli? Hawa wafanyabiashara wote wanataka mahali watakopa pesa kwa riba ya chini bila ya kusumbuliwa na Shylock, bila ya kuhangaisha na mambo ya Fuliza, bila ya kuwekwa kwa CRB, waendeleshe biashara zao. Ni kweli si kweli? So mimi namwambia Bwana Kitendawili, karibu tuongee mambo ya mahasla, lakini wachana na mambo ya handout. Hiyo mambo ya handout ni mentality ya trickle down. Wewe unafikiri hawa watu ni maskini walipwe 200 200? Hawa watu ni werevu, wako na mpango, wanataka tubadilishe Kenya hii sote tukiwa pamoja. Tumekubaliana Mombasa? Watu wa Nyali tumekubaliana? Kongowea muko chonjo? Sasa mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mnajua mimi nilisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nilifanya kampeni yake? Si siku hiyo alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana? Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Leo nimesema jameni, wacha nisaidie huyu ambaye hana kazi, wacha nisaidie mama mboga, wacha nisaidie mtu ya bodaboda. Sasa wameanza kuniita majina, oh, Ruto si mzuri, oh, sijui Ruto ni mkora, oh, sijui Ruto ni mwizi. Siku ile mimi nilikuwa nawasaidia wao, nilikuwa mtu mzuri. Leo nasaidia wanyonge hawa, nimekuwa mkora. Hiyo si ni utapeli? Hawa watu hawaje mchezo nani, wakwende, wakwende, wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana my friends. Mimi nimesema liwe liwalo, safari hii tunabadilisha Kenya hii, sawa? Wengine wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Mimi nimesema mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ingojee. Wacha kwanza tushughulike na uchumi, watoto wetu wapate ajira. Wacha kwanza tushughulike na uchumi, wafanyabiashara wetu hawa wapewe pesa ya serikali ili wainue biashara yao, na hiyo sio kuchochea mtu. Hapana, wakwende kabisa, hapana, no, hapana, bure kabisa. Sijui kama tunaelewana my friend. Tuko pamoja, tuko pamoja Kongowea. Mnasema tutembee pamoja, mnasema tutembee pamoja. Si mnajua wamenipangia. Sasa wako grupu ya watu karibu 100 huko, wameenda kusumbua rais. Tinga amekwama huko, mtu ya kitendawili amekwama huko, mtu ya watermelon amekwama huko, watu wa Cerelac wamekwama huko, ati wananipangia vile wananipangia, na mimi nimejipanga na hawa wananchi, na tumewapangia mbaya sana. Wawache mchezo bwana. Ama hawa watu watajua hawajui, ati watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui. Ama ni aje Kongowea? Tutatembea pamoja. Hebu tuwaonyeshe tumeamua tutatembea pamoja, tuwaonyeshe. Mimi nauliza nyinyi, kura hapa ni ya Hasla ama ni ya kitendawili? Ni ya Hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya Hasla hapa Kongowea, nione kura ya Hasla. Mimi nimesimama hapa. Wakati nilikuja hapa hiyo mwezi iliyopita, nilikuta wafanyabiashara wadogo wadogo wamechomewa, nikawasaidia. Leo wakati nimekuja hapa, nimeongea na Moha, na huyu Moha akaniambia wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wamekaliwa mbaya na corona, biashara yao imeenda chini. Ni kweli? Ni kweli? Akaniambia huyu mama, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kongowea hii Na nikasema nitapitia hapa na nitampatia huyu mama chair lady wetu shilingi milioni 2 aweze kusaidia, tuweze kusaidia wafanyabiashara wale wadogo wadogo wa hapa ili tuwainue biashara zao. Tuko pamoja? Asalala. Huyu mama ataweza hiyo story kweli? Habari yako mama? Kabla ya huyu mama kuongea, nataka tuelewane watu wa Kongowea, sawa? Leo tunawapatia pesa milioni 2, lakini hiyo pesa ni kidogo, sawa sawa. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu hatutawapatia milioni 2. Mwaka ujao tunaweka kwa budget ya serikali. Vile tuko na pesa ya CDF tunapatia Moha shilingi milioni 120. Mwaka ujao tutaweka milioni 120 ingine kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, wasisumbuliwe na Shylock, wasisumbuliwe na Fuliza, wasiwekwe kwenye CRB, wainue biashara yao ndio tuweze kutembea pamoja. Watu wa Kongowea tunaelewana? Kongowea tunaelewana? Haya mama, hebu ongea kidogo.
Mjambo. Asante Vice President, rais wetu wa muhula wa tano. Si ni rais wetu wa muhula wa tano? Tunashukuru kwa kutujali kama wafanyabiashara wa soko la Kongowea. Mimi nitaenda moja kwa moja kwa matatizo ya soko letu. Hii soko yetu unayoiona hapa mbele, Deputy President, hii nyumba ya wafanyabiashara imewashinda kulipa, bei iko juu na inavuja. Mvua ikinyesha hakufanyiki biashara katika hii nyumba. Tunakuomba Mwenyezi Mungu akijalia, si twajua twakupeleka Ikulu. Ukumbuke hii nyumba ilijengwa na serikali yetu, lakini inavuja, haifanyiki biashara na bei iko juu. Tukiuliza twaambiwa haiwezi, kaunti haiwezi rekebisha, national government. Saa hii twajua 2022 national government ni wewe, si mtu mwingine. Pili, katika hili soko letu kuna maji iko pale. Tunaomba hii nyumba ilijengwa na kisima kubwa sana na ikawekwa mpaka mahali kwa fire, ili moto ukiingia kwa soko fire iwe hapa izime moto, lakini hakuna fire. Na kuomba Deputy President ambaye ni rais wetu wa muhula wa tano, najua utaingia, weka fire hapa, maliza fire hapa, maji iko nyingi. Ya tatu, na kuomba wafanyabiashara wetu wamepotea, kuanzia watu wa wheelbarrow, iko watu wa wheelbarrow hapa, lakini zilibebwa zikatupwa, na kuomba uwarudishe. Iko watu wa Olibii wa Malimali walivunjiwa, wamepotea hivyo hivyo. Wako watu waliochomekewa, ile nyumba iko pale imejengwa na county government, na hao watu wetu hawajaingia mpaka sasa. Tunaomba hao watu warudi kwa sehemu zao wafanye biashara. Na narudi na kuelezea Mheshimiwa Vice President, Rais wetu wa muhula wa tano. Sisi tunaamini na tuna uhakika kura zetu zitakupitisha mbele. Mheshimiwa Muha, mbunge wetu wa Nyali, ametusaidia na NHIF, na tunakuomba ulete basari. Wazazi wa mama, watoto wameshindwa kwenda shuleni. Na hapa niko na viongozi wa soko, enueni mikono muonekane. Kwa hivyo nashukuru, Mungu akujalie.
Asante sana mama, shukrani. Chunga chunga pole pole, ndio, very good. So mama vile amesema hiyo mambo yote amesema ya mjengo huu kuvuja, hii mjengo tutairekebisha sawa sawa, na yale mambo yote mmesema kwa hii soko tutainyorosha, kwa sababu kwa kura zetu tutaondoa madharau, tutaondoa kiburi, tutaweka serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla, serikali inayoelewa mama mboga, serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Hapa niko na jamaa mmoja anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa kutoka kule.
Kongowea eh? Kongowea! Mumeamua hamjaamua? Mumeamua chama ni gani? Rais wa tano ni nani? Ati nani? Semeni kwa sauti wasikie. Sasa huyu William Samoei Ruto, rais mtarajiwa wa tano, ana mpango wa kiuchumi wa bottom bottom. Wale wengine tukisema ni uchumi, wanatuambia ni vyeo kwanza, ati watupee azimio la matusi, azimio la madharau na azimio la 200 200. Nyinyi mnataka 200 200 ama mnataka kazi? Ndio unasikia bottom up ni kumpea mtu wa Kongowea nafasi afanye biashara apate fedha zake. Wale wengine wanatuambia mkose biashara, mkose kazi, watatupea 200 200 kila siku. Mwataka za bure ama kujifanyia? Mtajifanyia kazi na bottom up. Sasa mimi nataka niwaambie, nikirudi huko Kikuyu, mwekuo mwekuo mwegoko nimwatakaria guoya nimũkũgũra guoya nimũkũnyitĩra njamba ĩno na huyu simba wa Mombasa Moha, simba wa Nyali, mutauziwa uoga watu wa Kongowea, mutauziwa vitisho, mutashikilia huyu hasla hata akimtusi, hata akimuita mwizi, hata akinyang'anya ya mapolisi, mutakuwa jeshi lake na kura zenyu. Asante Mwathani amũrathime, Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, niko hapa na muungwana anaitwa Omar Hassan. Kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu wa Mombasa.
Watu wa Kongowea, UDA, kazi ni kazi, UDA, UDA. Sisi tuna imani tutabadilisha Mombasa, tutahakikisha katika hapa soko wafanyikazi na wafanyabiashara wa chini tutaondoa zile kodi ambazo zitaathiri bei ya chakula so that hustler apate kula. Tutahakikisha tumeleta huduma katika Kongowea Market na tutahakikisha sisi tumeensure hii Kongowea Market kutoka athari za moto na athari zote ambazo zitaathiri wale wafanyabiashara wadogo. Sisi ni watu wa bottom up na sisi tunamtafuta William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya, maana sisi tunaamini hatutaki kuunda serikali ya ukabila, tunataka kuunda serikali ya Wakenya wote. Hatutaki serikali ya Mjaluo, hatutaki serikali ya Mkikuyu, hatutaki serikali ya Mbaluya, hatutaki serikali ya Mkalenjin. Tunataka serikali ya Hustler Nation ambayo inawakilishwa na William Samoei.
Nawaomba kura yenu niwe gavana ili tuweze kurekebisha Kenya mwana Mombasa nzima. Mungu awabariki, mkae salama wa salmin.
Aya, asante sana Mheshimiwa Sarai. Watu wa Kongowea, mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli. Mimi sitaki kuwakalisha hapa kwa sababu nyinyi ni watu mko na shughuli. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nawauliza, mtatupatia Moha huyu tutembee na yeye? Mtatupatia Jicho Pevu huyu tutembee na yeye? Wapi kura ya Jicho Pevu? Wapi kura ya Jicho Pevu hapo? Mtatupatia Omar Hassan awe gavana wa UDA hapa Mombasa? Wapi kura ya Omar Hassan nione hapo? Mtanipatia huyu jamaa anaitwa Aden Duale.
Salala, watu wa Kongowea, harambee!
Mike, Mike, Mike. Mike ameshikia chini Mike.
Mheshimiwa wa kitendawili alisema atawapatia vijana 6,000 ya bure, maana kila siku ni 200. Sisi ule hustler ambaye anafanya kazi kwa siku anapata zaidi ya 500. Sasa yeye anataka kutupatia handout ya 200 kwa siku. Tunamwambia hustler hataki handout. Hustler anataka akuwe empowered na afanye kazi mwenyewe. Serikali ijayo ni serikali yenu na lazima mlinde hiyo serikali kabisa. Huyu William Ruto amesaidia watu wengi sana, lakini sasa tumemwamua lazima asaidie mahustlers. Asanteni sana.
Pale niko na Mheshimiwa Dalu Tayari, mbunge wa kutoka hapa Kinango, mpigeni makofi jameni. Hapo niko na mbunge Khatib Abdalla Mwashetani, mbunge wa kutoka kule Lungalunga. Niko na wabunge wengine wengi na niko hapa na seneta wa Lamu anaitwa Mheshimiwa Anwar, na sisi wote ni jeshi moja. Asanteni sana Kongowea, mimi nawatakia baraka ya Mungu na naamini ya kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja. Hizi ni UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana, mbarikiwe sana. God bless you. Thank you very much. Asante kwa kutukaribisha hapa Kongowea. Asante.
Ah, imejaa ile ya mbele. Oya, pita mbele.